Dozi kwenye cha asubuhi.
Yes, dozi juu ya dozi. Nilitarajia leo tungekuwa na producer, moja kati ya maproducer wakubwa sana na moja kati ya maproducer ambao wana historia kwenye mziki wetu huu wa kizazi kipya Bongo Flava, lakini pia mziki wa hip hop, ila ana mchango mkubwa sana Mona Gangster, lakini kwa bahati mbaya majukumu yamemzidi kiwango.
Ana nafasi, ana mchango mkubwa sana. Yeah, kabisa. Kabisa. Tena Mona Gangster umemtaja, mimi namfahamu huyu ni bingwa misimu yote. Yaani kwa maana ya kiangazi, masika, vuli, mpaka
Masika, Kipupwe,
Hebu mimi niwekeni sawa.
kipupwe. Mpaka kipupwe.
Tuseme aliyekuwa
Hadi leo producer hadi leo na studio yake usio kwa unasikia hizi nyimbo hujui zinatokea wapi.
bado ni producer. Bado ni producer. Wewe kama una vocal sema Kiswahili.
Ukamwona mwanamuziki ukafikiri amekuja tu mwenyewe. Kuna watu wanaweka nguvu zao kumfanya yule mwanamuziki aonekane.
Sasa bwana, kwenye dozi juu ya dozi leo nimemsema hapa Mona Gangster ni kwa sababu ya tunachoenda kukizungumza ama kukijadili kwenye dozi juu ya dozi. Leo kwenye dozi juu ya dozi topic yetu kubwa inasema, je, umaarufu ni chanzo cha watu kubadilika tabia?
Ni kweli?
Umaarufu ni chanzo cha watu kubadilika tabia.
Unajua kitu kimoja, ngoja nikwambie kitu. Kuna vitu vingi ndani yake, lakini umaarufu sio ndio ustaa ambao unaendana na hela, ambao unaendana na hela.
Umeongea kwa Kiingereza na Kiswahili.
Kuna maisha na kulazimu.
Kubadilika automatic.
Yes. Kwa sababu hata make ndani yake inaingia hata kitu inaitwa brandi. Maria hauwezi kwa brandi alafu unadhani si unakula miogo. Miogo sio kama uli, unakula lakini sehemu ambayo sio public.
Sio umesimama pale studio unakula miogo.
Sio, umeelewa? Sio kama mkenge umekuja na bodaboda yako anakushusha pale umekaa kwa miogo. Kwa yani mimi naelewa kabisa, lakini sasa ambao sielewi kuvimbia watu.
Sasa bwana,
Yaani ukimwona mwita huyu mwita nini bwana, huyu Maria nini?
hilo ndio uelewe.
Hicho sio, lakini kwa maana umaarufu kubadilika, hiyo mimi ni 100%.
Kubadilika automatic. Sasa jana nilipata nafasi nzuri kabisa ya kuangalia baadhi ya documentaries za wacheza mpira mbalimbali ambao hawa ndio tunasema ndio yani mastaa, yes.
Wamekuwa maarufu sasa hivi.
Moja kati ya documentary ambayo niliangalia ni documentary ya Cristiano Ronaldo ya mwaka 2015.
Nilishangaa kama hutamtaja maana ni mtu maarufu sana.
Ya mwaka 2015. Kwa hiyo ni documentary ambayo inaelezea alivyoanza mpaka the first time anatambulishwa Real Madrid, akaenda management yake Juve, jinsi management yake ilivyokuwa inamlinda, inafanya yes, huko kote.
Juve. Kutoka Juve kaenda Manchester. Manchester mbele zake sasa hivi kwa Al Nassr.
Sasa hiyo ilikuwa ni mpaka 2015.
Kwa Waarabu kwenye vibunda.
Sasa kwa kupitia ile
Na sherehe imebadilishwa kule kwa ajili ya Ronaldo.
sasa bwana, kwa kupitia zile documentary, lakini pia niliangalia documentary ya Neymar. Neymar yeye msimamizi wa kazi zake zote ni baba yake mzazi, ndo anaisimamia issue zake zote. Nikawa naangalia namna gani mashabiki zako wanavyokupokea na nini. Yeye Christian alikuwa anasema yeye anaamini siku zote anaamini kwenye kushinda. Yaani iwe anafanya au afanye, lakini anaamini kwenye kushinda. Lakini kwenye kushinda kwake anaamini wapo wanaomkubali, wapo hawamkubali, lakini hawa wote ni moja kati ya njia ya yeye kufika kwenye mafanikio yake.
Duniani kote.
Yaani wanaomkubali na wasiomkubali. Lakini nikasikiliza moja kati ya shabiki wa PSG akasema yeye akimwangalia Neymar anamuona kama ni mchezaji, lakini apunguze celebrity kidogo kwa sababu PSG hawahitaji mchezaji wa aina hiyo. Hiyo ni moja kati ya sentensi ambayo alisema shabiki. Kwa tabia ambazo watu wanazibadilisha nazoziongelea mimi sio kwenye kuvimbia watu au sio kwenye kurinda brand. Ni ile tayari mimi ni maarufu. Umaarufu uko ndani yangu. Kwa hiyo automatic kuna vitu vinaanza kuchange. Ulikuwa hunywi pombe, unaanza kunywa pombe. Ulikuwa kuna vitu hufanyi, unaanza kufanya.
Sasa Maria, ngoja nikwambie kitu. Umaarufu ama ustaa pia una gharama zake. Kwa sababu labda aina watu ambao tena ulikuwa unakaa nao sio tena ambao baadaye utakuja kukaa nao. Of course wanabaki kama nisema familia yako. Tukikutana bwana vipi safi, lakini kuna watu wengine unakutana nao ndio mnaweza kuhang out huko, Mna enjoy, mna nini, umeelewa? Kuna muda kwa sababu kama Neymar ana issue ya huyu shabiki anasema kuhusu PSG. Miongoni mwa majiji yenye raha duniani
Ni Barcelona.
achana Barcelona, Paris. Paris ambayo ndio hiyo PSG. Sio, umeelewa? Yaani hapo unakutana ndio kuna madesigner.
Wa nguo.
Yaani kila unachokitaka katika level kubwa kiko Paris. Na Neymar ndo mchezaji hapo. Hiyo moja, lakini pili, wacheza mpira wanapata hela nyingi Maria. Yaani hela ambayo ungeweza kuipata katika biashara nyingine, kwenye mpira ni mwaka mmoja tu. Sio, umeelewa? Na wenzetu hawana ile maisha, unajua zile polygamous family. Sijui mtoto wa mjomba, sijui mtoto wa shangazi na nani. Kwa hiyo hela inakuwa kwako wewe, wewe una spend tu. Sasa kwenye kuspendi kwako Maria, ndo mtu mwingine, bwana Alex anajisikia siku hizi. Hajisikii.
Anaspendi hela yake.
Ana spend hela yake kwa sababu unajua sisi kwenye maisha yetu yaani ukifanikiwa wewe mmoja, jua una kundi la watu 100 nyuma yako.
Uko sahihi kabisa. Uko sahihi kabisa Mkenge.
Kwa sababu kuna vitu Maria unakuta wewe unasoma, kuna siku ada ilikosekana nyumbani.
Yeah.
Baba yako akakudirect na bwana nenda kwa Mwita, bwana Mwita anakuja kijana wangu Mkenge, hebu mpe kiasi fulani, karudishwa shule.
Mpe chochote kitu hapo.
Na Mwita huyu Mwita si yuko fresh. Bwana poa bwana, bwana ba mdogo shikamoo marhaba. Vipi yuko? Baba kanige njoo njoo njoo. Unaenda pale na kuwekea mambo yako vizuri. Hivi wewe Mkenge, kesho umeenda umepatua umetokea kuwa championi. Mwita anakupigia simu na muda mwingine akupigii simu hata kuomba hela. Akusalimie tu. Yaani mimi najisikia bwana leo asubuhi nimeamka nimeongea na Mwita bwana. Sio maana?
Simu zishaanza.
Matatizo hayo. Simu zishaanza. Anakusalimia huyo. Kwa hiyo kiukweli yani ukiwa maarufu ama ukiwa star, ni kweli kuna maisha hauwezi kuyaishi. Mimi siku moja nimewahi kuwa na Bwana Samatta. Samatta anasema miongoni mwa vitu ambavyo huwa anavimisi kwenye maisha yake basi ni kula miguu ya kuku.
Si anaagiza tu. Take away.
Sio, umeelewa? Sawa anaagiza, lakini yani anatamani mnakutana yani ile, yani kuna vile vijiwe vile. Lakini sasa ukienda katika vile vijiwe sasa hivi, yani sio kweli.
Sasa
Samatta ana tamasha lake hapa linaitwa Samakiba.
Samakiba ya.
Anachezaga na Alikiba, Samakiba Foundation.
Na Alikiba.
Bwana Samatta alikuja hapa akafanya mazoezi. Kipindi kile ni COVID imejachamaa. Kafanya mazoezi, kafanya kila kitu. Simu imetoka Uingereza Aston Villa. Samatta usiende kushiriki katika hilo tamasha kwa sababu issue za COVID. Sio maana. Lakini ingekuwa kwetu sisi, anajisikia yule. Kwa nini hajacheza? Mzee wangu, wewe tayari ni mtu wa watu. Ushasaini mikataba ya watu, watu wanakulimoti. Lakini sisi tukikaa huku nje, yule nini hajisikii.
Kuna mtu anaitwa kuna mcheza ndondi anaitwa George Forehead.
Kwa hiyo nani?
Nadhani utakuwa ushamsikia eh?
Ndio.
Yes. Ukipata nafasi ukawa unaangalia documentary za watu maarufu, wacheza mpira, wacheza vikapu, wale waliopita ambao wameshastaafu wengine.
Mimi namfahamu.
Huyu ni mmoja kati ya watu ambao wametokea kwenye familia ya chini sana na amelelewa na mama peke yake. Yaani maisha yao yalikuwa ni maisha magumu, yani maisha duni kiasi kwamba hadi shule anaenda na nguo zilizochanika chanika. Kwa hiyo ilivyotokea akaingia kwenye ulimwengu wa ndondi, akaanza kupata hela, vitu vika change automatic. Ndio hiyo naiongelea, akawa anakunywa pombe, anatumia madawa ya kulevya na vitu kama hivyo. Mnahisi umaarufu ni sababu ya watu kubadilika, kujiingiza kwenye vitu vya hatari?
Kubadilika. Ni kweli, ni kweli. Yaani bwana, yaani kiukweli Maria, kiukweli akili ya kuambiwa changanya na kwako.
Changanya na yako.
Na kwa.
Ukiendelea kuishi unamuona kama Sadio Mane. Ukiendelea kuishi kama ulivyokuwa haupati shida. Hebu fikiria Sadio Mane alikuwa anatumia iPhone. Tena kipindi kile yuko Liverpool. Lakini kingine Maria, ngoja nikwambie, au tufunge mjadala kwa kusema neno lipi? Dini. Maria bwana, dini zote, iwe Christian, iwe Muslim.
Dini inakufanya unakuwa na hofu ya Mungu.
Yeah.
Yaani kuna vitu hata kama unafanya nafsi inakusuta, hapana,
Hapa anazidisha hapa.
hii inazidisha. Hata kama utafanya, utaenda utalewa, utatembea na wanawake, sijui utafanya nini, nafsi hiyo ni hofu ya Mungu.
Inakwambia hapo mzee wangu hapana.
Unamwona mtu kama Sadio Mane. Sadio Mane ni star mkubwa sana na ana hela nyingi sana, lakini Sadio Mane simu anatumia ni iPhone imecrack. Sadio Mane anasema wana mwenzake anamshangaa, yani kwa hela ambazo unazo, yani kwa nini unatumia simu namna hiyo? Maana anasema jamani, shida mimi sio kununua hela nitakayotoa kununua hii simu kwetu, yani kuna watu na matatizo, yani kwake ni anasa. Van Dijk ndo kamnunulia simu kamletea, sio maana. Sasa unasema hiyo, kuna mtu bingwa laibu kuliko Kante. Kante hadi kupiga picha tu hawezi, yaani kupiga ile picha yani sio maisha yake. Kwa kweli hivyo vitu vinawabadilisha watu, sio limbukeni.
Au ulimbukeni unasababisha.
Ndio tunasema hiyo hofu ya Mungu. Kuna mtu yani anaogopa, yani anasema kesho kuna Mungu, tunafanya hivi vitu, kesho kuna Mungu. Kuna kuta kweli watu wanabadilika, ni ndio kweli wanabadilika. Lakini ukiwa katika misimamo ya kiucha Mungu kwenye dini zote inakusaidia. Hata kama unachochola, lakini kuna muda inakushape. Utafanya mambo yako ili bwana, kwa sababu kuna watu ambao utakuwa unakutana nao, mwita huyu sio wewe,
Umebadilika sana.
sio mnaelewa? Na hao watu wewe unawaheshimu, yani uwezo waikwambia huyu sio wewe, wewe huwezi kuinua mdomo, unakadai, lakini bwana pale jua nimeamba vitu vya ukweli pale. Kwa hiyo kidogo yani sasa unakuta Maria mtu ambaye hajapita mafundisho wala hajapita madrasa, hana ABC za masuala ya dini.
Hana chochote.
Unajua mimi umeona kanisani pale, mimi nimeenda sana kanisani pale. Nilikuwa naenda na mshikaji wangu, wote tunaingia kanisani, tunapewa pipi, maepo, biskuti, tunabembea. Unajua siku hizi mimi ndo siku hizi makanisa mimi sioni wazungu. Unajua makanisa zamani mengi yalikuwa kuna kuwepo wazungu.
Yapo, wapo mpaka leo.
Kweli?
Yamebadilika tu, watu wamekuja wazao
Wapo.
Sio, mnaelewa?
wengi.
Wamekuja wazao wengi, lakini wazungu wapo.
Kwa hiyo yani ile mnaenda pale kwenye, of course imani yangu mimi sio Mkristo, lakini of course mimi tunaipeleka.
Ila pipi zilikuwa zinakupeleka.
Lakini naenda pale tunakaa, angalau ile kile inakufanya unakuwa na hofu ya Mungu. Bwana kila saa, kwa sababu kanisani au msikitini, jamani Mungu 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 Mungu. Kwa hiyo unaondoka unaondoka unaondoka, bwana kuna Mungu, kuna Mungu, kuna Mungu, kuna Mungu. Mimi ngoja nikutolee kisa kimoja.
Aya, toa hicho kisa cha mwisho maana tunakimbizana na muda.
Kuna msanii alikuwa anaitwa Shikito
Shikito namjua. Shikito kutoka Kongo.
Kongo. Yes. Ferre Gola alienda kufanya show hapo kijiji kiitwa Matadi. Ferre Gola kaenda pale kapiga mziki wa kufa mtu. Lakini watu wa Matadi kaambia Ferre Gola, hapa kuna bwana mdogo anaitwa Shikito. Yaani huyo ndo mwamba wa hapa. Ferre Gola akasema basi kama ipo Shikito mwambeni aje kuwasalimia ndugu zake. Shikito kaitwa pale kajukwani mchafu mchafu. Bwana Shikito katoa vitu pale. Ferre Gola mwenyewe akasema huyu mimi naondoka naye, huyu sio kubaki Matadi. Shikito katoka pale kaenda kabadilishiwa kabisa maisha na Ferre Gola. Kapelekwa Ufaransa, kapigwa sop sop. Baadaye Shikito katokea kuwa mteja.
Naona ndio hiki ninachokiongelea.
Ferre Gola kamrudisha Matadi.
Sasa Mheshimiwa Mkenge,
Kwa hiyo sasa hivi yuko Matadi.
Sasa kwa mteja huna kazi.
Mheshimiwa Mkenge, Mheshimiwa Mkenge, umeongea maneno mazuri na uzuri umekuja upande wangu, umemgusa Mungu. Na watu wanatakiwa wajue umaarufu ni kwa ufalme wa Mungu.
Wa Mungu kabisa.
Na sasa hivi tunapigana vita kwa falme mbili, yani watu wa ufalme wa Mungu na watu wa ufalme wa Shetani. Na unaweza hata ukawa maarufu kwa kupitia watu wa ufalme wa Shetani kwa maana ya matendo mabaya, maovu, lakini bado ukawa maarufu. Na unaweza ukawa maarufu kwa matendo mazuri, kwa maana yanayowapendeza watu kwa kipindi hicho. Lakini watu wanatakiwa wajue kwa maana ya mataifa na mahali mahali, umaarufu unaweza ukafanyika sehemu yoyote. Sasa hivi imeanza kuwa unashuhudia, mtu anaweza akaa hata mchoma mkaa akawa maarufu. Mtu anaweza akaa mbeba mchanga, anaweza kufanya ile kazi vizuri, au anapika sambusa akawa maarufu. Sasa umaarufu, kwa sababu Mungu anagawa, ni roho wa kuwatambulisha watu kwa mataifa.
Watu wanatakiwa sasa wanapompokea yule roho wampokee kwa mamlaka ya Mungu kama ulivyosema, ili sasa wapite njia iliyokuwa salama.
Ni kweli.
Usipofanya hivyo, kuna uwezekano mkubwa sasa ukaingia kwenye umaarufu na ukaingia kwenye matatizo. Na kama mmeona hata mfano alivyokuwa Michael Jackson, aliingia kwenye umaarufu, umaarufu huo ndio ukamletea matatizo.
Ukampeleka kwenye matatizo ya.
Kuna watu wengi wanaingia kwenye umaarufu, umaarufu unawatoa kwenye ile reli kwa sababu wameingia kwenye vile vitendo ambavyo venyewe havimpendezi hata Mungu. Ukiwa maarufu kwa maana umempokea yule roho, kwa sababu Maria uwe, yani tuwe wa kweli. Roho wa maarufu anaokutambulisha ni roho wa Bwana Mungu. Unaweza atakuwa unafanya mambo mengi, unajua kucheza mpira nini, lakini usiwe maarufu kwa sababu umekosa ule utambulisho. Sasa kwa maana ya mataifa mahali mahali, ili sasa umaarufu usibadilishe kama hoja yetu inavyosema, kwa watu wengi wamekuwa wanapata umaarufu afu wanabadilika tabia. Unatakiwa sasa ujifunze kwamba umaarufu kwanza ni wa sehemu yoyote. Unajua Maria, nikuambie cha ajabu, unaweza toka kondakta ukawa na umaarufu. Kondakta wa daladala.
Yeah. Si umemwona yule ambaye alichukuliwa na Majizo?
Ukawa maarufu. Tatizo sisi Maria,
Yule alikuwa anajiita mhasibu wa daladala.
sisi ngozi nyeusi au wa Afrika tuna tabia fulani kwamba umaarufu wa mtu lazima tumgee mwenye level fulani. Unajua hata wacheza mpira, unajua kwa nini wanapata umaarufu wa kina Ronaldo? Kwa sababu watu wengi wamekuwa wana demand na yale mambo. Kwa kumbe hata wewe ukiwa maarufu kwa sababu ya conductor, tengeneza demand watu wa kuhitaji, ushakuwa maarufu.
Ni kabisa.
Kwa umaarufu unatengenezwa na demand ya mtu kwamba watu wanahitaji unachokifanya. Sasa ili kile kitu unachokifanya kiwe bora kwa jamii, kiombee matendo mema ya Bwana Mungu, basi utakuwa maarufu mzuri sana.
Haya, mmesikia hapo Mchungaji Mwita ametoa ya kwake ya moyoni, Mkenge pia ametoa ya kwake ya moyoni. Umaarufu usikulevye, utumie umaarufu wako ili ukufikishe mbali zaidi. Yani endelea kuwa na njaa ya mafanikio hata kama umefanikiwa, wewe endelea kuwa na njaa ya mafanikio kwa sababu kuna watu wanakwambia pesa haitoshi. Ukiwa na shilingi 10,000 utatamani kuwa na shilingi 50,000. Ukiwa na 50,000 utatamani kuwa na 100,000. Ukiwa na 100,000 utatamani kuwa na 200,000. Kwa hivyo hivyo ukiwa na bilioni 1 utatamani uwe na zaidi ya bilioni 1. Lakini ukiona umepata bilioni 1 na ukaridhika, basi ujue kuna shida sehemu. Kaa ujitafakari, ni kwamba unataka kuendelea kusonga mbele ama unataka kurudi chini zaidi ya hapo ulipokuwa. Hii ni Dozi ya Dozi, tuenzetu kwenye Unafahamu ama Nikufahamishe.
Fahamishe.